Imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Coal iliyosajiliwa kwa namba S1276.
Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zako za wiki nzima kutoka mataifa mbalimbali duniani kote, kutoka hapa kituo chako kipendacho cha CS Online TV. Na moja kwa moja habari zetu za leo zitaanzia huko nchini Ujerumani. Watu 47 wamejeruhiwa na watatu kuumizwa vibaya katika ajali ya treni karibu na jiji la Dusseldorf nchini Ujerumani, idara ya zimamoto nchini humo imeeleza mapema wiki iliyopita. Treni ya abiria inayotoa huduma za kikanda iitwayo National Express ilihama kutoka njia yake na kuhamia upande wa treni ya mizigo kutoka kampuni ya DB Cargo majira ya jioni katika mji wa Merbach. Msemaji wa zimamoto wa eneo hilo alisema kuwa ajali hiyo imesababisha moja ya behewa la treni ya mizigo kuharibika vibaya na kuburuzika kwenye ardhi. Huduma za dharura zililazimika kusubiri wafanyakazi wa treni waliokuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya kuzima mashine za treni hiyo kabla ya kuwasaidia abiria. Na sasa habari zako zitaelekea nchini Marekani. Moto mkubwa uliozuka ambao ulichangiwa na upepo mkali uitwao Santa Ana uliharibu mamia ya nyumba na majengo mengi karibu na mji wa California, Marekani wiki iliyopita. Maelfu ya wakazi walilazimika kukimbia na kuhama nyumba zao kutokana na moto huo ambao uliunguza nyumba nyingi za kifahari na kulazimisha polisi wa eneo hilo kufunga baadhi ya sehemu kwa ajili ya usalama wa wananchi. Zaidi ya wapiganaji wa moto 1770 pamoja na polisi walishirikiana kuhakikisha moto huo unazimika, na kutokana na taarifa za kipolisi hakukuwa na majeruhi aliyepatikana zaidi ya kuharibika kwa majengo na mali nyingine, ambapo inasemekana hadi sasa moto huo umeshaunguza eneo la hekari 83,000. Na habari zako zikizidi kuangazia huko nchini Marekani, ambapo kadri miaka inavyozidi kwenda nchi hiyo ukazana kuboresha na kurahisisha maisha ya binadamu kwa namna moja ama nyingine kwa kutumia sayansi yao. Timu ya madaktari nchini Marekani imefanikiwa kumpata mtoto wa kwanza kabisa kuzaliwa kutoka kwa kizazi kilichopandikizwa kwa mwanamke mmoja nchini humo. Aidha, wameeleza kuwa uvumbuzi huo utatoa matumaini kwa mamia ya wanawake ambao vizazi vyao havifanyi kazi sawasawa. Chuo Kikuu cha Baylor huko Dallas, Marekani kimetangaza rasmi kuzaliwa kwa mtoto huyo wiki iliyopita. Mwanamke aliyezalishwa ameomba kubaki bila kujulikana, lakini madaktari wamesema wote mama na mtoto wapo na afya njema. Na sasa habari zako zitaelekea moja kwa moja huko nchini India, ambapo pametokewa na jambo la kuigwa ambalo linafaa hata hapa nchini kwetu tuliige. Mwanasheria mmoja wa Mumbai aitwaye Afroz Shah ameshinda tuzo ya mabingwa ya ulimwengu wa Umoja wa Mataifa kwa kuwa mstari wa mbele kwenye kampeni kubwa zaidi ya kusafisha fukwe ya bahari nchini India. Aidha, mwanasheria huyo aliyejitolea na kuhusisha wengine na kufanikisha kuondoa mamilioni ya kilo za takataka katika fukwe ya mji wa Mumbai kwa miaka 2 mfululizo. Mwanasheria huyo alisema kuwa alikuwa anakerwa sana na uchafu mwingi katika fukwe hiyo, hivyo akaona si vyema kulalamika na kuanza kusafisha yeye mwenyewe akisaidiana na jirani yake. Kampeni hiyo ilishika kasi na kuwa kampeni kubwa kabisa duniani na ikishirikiana pia na waigizaji wakubwa wa video nchini humo, ambapo huenda kila mwisho wa wiki kutoa takataka ufukweni. Mwanasheria Afroz pamoja na wengine wanaojitolea hadi sasa wamefanikiwa kutoa kiasi cha kilo milioni 9 za uchafu kutoka katika fukwe hizo. Aidha, alisema kuwa bila dunia kuchukua maamuzi ya haraka kutakuwa na plastic na uchafu mwingi katika bahari kushinda samaki ifikapo mwaka 2050. Aliomba watu wengine duniani pamoja na taasisi mbalimbali kuiga mfano wao ili kuweza kuweka fukwe hizo zote duniani zikiwa salama kwa binadamu na samaki. Haya sasa, wanasheria wa Tanzania pamoja na waigizaji wetu wa Bongo Movie, mmesikia mambo hayo ya India. Je, kwetu vipi? Tunaanza lini kusafisha fukwe zetu eh?
Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa habari zako za wiki hii kutoka hapa kituo chako cha CS Online TV. Na mpaka wakati mwingine tena, tukutane wiki ijayo. Nikutakie wiki njema.
Habari zako imekujia chini ya udhamini wa Evoque Group, Safi Water Purifier, maji safi na salama kwa teknolojia bora kwa bei nafuu, na Da Prime Ice Cool iliyosajiliwa kwa namba S1276.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Bei Bomba. Bei Bomba inakujia ili kukurahisishia wewe mpenzi wa runinga hii ili kuweza kujua punguzo katika maduka na biashara mbalimbali hapa Tanzania. Kipindi hiki kitakusaidia pia kupata manunuzi ya chap chap hapa hapa katika runinga yako. Basi ungana nami Susan Samuel Steven moja kwa moja katika punguzo la bei ya vitu mbalimbali. Haya, kaa mkao wa kupata bidhaa za bei punguzo kwa asilimia nyingi mno. Sasa moja kwa moja, hebu tuanzie na Safi Water Purifier. Vifaa hivi ni bora kabisa vinavyotakatisha maji yasiyo safi wala salama kuwa katika ubora wa hali ya juu ya kuweza kunyweka. Hivi unafahamu kuwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya, asilimia 60 ya magonjwa yanayokabili wa Tanzania yana uhusiano na matumizi ya maji yasiyo safi na salama? Mimi kwa kweli nilikuwa sijui. Sasa wakati naongea kuna namba ambazo utaziona hapo zinajitokeza kwa ajili ya mawasiliano ya jinsi kupata vifaa hivi vizuri kabisa vya Safi Water Purifier ili uweze ukajipatia na wewe moja. Piga na utapata majibu sasa hivi. Ukiona haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa simu na sisi tutakujibu.
Ni Bei Bomba, Bei Bomba. Usikose kuangalia kipindi kitakachokurahisishia kupata punguzo la bei kutoka kwenye maduka na biashara mbalimbali hapa Tanzania. Ni kwenye Bei Bomba pekee tu, kila Jumapili saa 5 usiku hapa hapa Channel 10 pekee, kilicho bora kabisa.